Kwa performance yake, consistency performance yake aliyokuwa nayo, unaona kabisa kwamba Yanga wana na hata timu ambazo zilikuwa zinamhitaji, unajua kwa mahitaji timu nyingi sana unajua kwa zinamhitaji kwenye ile dirisha dogo.
Kabisa. Nimesikia hata watani pia.
Kuna watani, lakini kuna timu nyingi tu, yani apart from Tanzania, hata timu za nje ya Tanzania tayari zilikuwa zimeshamwangalia. Sasa kitendo hicho cha Yanga kufikia thamani na kuspendi fedha hizo, hiyo tu wenyewe inathibitisha kwamba malengo yao wala sio NBC Premier League. Malengo ni mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo lazima uchukue mchezaji ambaye anakidhi vigezo vya kuweza kuwa na mchango katika mechi za kimataifa. Kwa hiyo ukiangalia kwa Okello na changamoto ambayo Yanga wamekuwa nayo katika hii msimu tangia huu umeanza, unaona kabisa pale kuanzia katikati na kwenda mbele umeona kumekuwa na changamoto. Ndio sababu kwa mfano tangia Mzize amekuwa na injury, unaona kabisa kwamba kuna kitu kimekosekana.
Pengine hiyo ndio sababu ya kuweza kumtafuta Allan Okello. Sawa, tubaki hapo hapo kwa Young Africa. Nafasi yake ndani ya kikosi cha Young Africa, kwa sababu tunaona ni kiungo mshambuliaji. Lakini Young Africa pale wana watu wa design ile ambao pia wanacheza nafasi ile ya kiungo mshambuliaji na wametengeneza CV yao kubwa pia Young Africa. Allan Okello ni rahisi kiasi hicho au itakuwa na ugumu gani yeye kuingia kwenye kikosi cha kwanza?
Sasa unajua zamani ndio ilikuwa kwamba sijui mshambuliaji, unajua siku hizi huwa inategemea na style of play ya mwalimu ambayo anaingia nayo. Kuna mechi ambazo inategemea na mpinzani wako, umefanya analysis, umemgundua mpinzani wako ana weakness eneo gani, kwa hiyo utaingia na approach ipi. Ndio sababu kuna mechi nyingine unaweza ukaingia na 4-3-3, washambuliaji watatu, viungo watatu. Kwa hiyo unapozungumzia washambuliaji watatu, awe anatokea kulia, awe anatokea kushoto, mwingine anatokea katikati, lakini wote ni washambuliaji. Kwa hiyo inategemea na approach. Yaani katika modern football approach ndio huwa inaamua na kupewa jukumu. Kuna nyingine labda inaenda kuweka labda standing striker mmoja 4-2-3-1, labda standing striker mshambuliaji asimame mmoja ambaye ana uwezo wa kuhold mpira, ambao ana uwezo wa physical battle kugongana. Kwa hiyo inategemea sasa na approach ya mwalimu na mikakati ambayo atakayokuwa nayo. Lakini kwa Okello naona kabisa nafasi kwa jinsi ambavyo Yanga imekuwa ikicheza, naona nafasi anaweza kuwa nayo. Maana yake kubwa huwaga ni kupata nafasi kwa mara ya kwanza na kuprove. Kwa sababu kocha ndio mnafanya mazoezi, lakini unapopata nafasi kwenye mechi huwa ukiprove kwamba kweli unakidhi, huwa tayari ndio inakuwa mwendelezo. Ingawa mwalimu pia huwa kunakuwa na anapokuwa na wachezaji ambao wanakuwa na uwezo wanafanana, huwa ni advantage kwa mwalimu, kwa sababu anaweza hata akawa anafanya rotation kwenye mechi, kwa sababu kama ratiba itakavyokuwa, ratiba itakuwa tight, itakuwa ratiba ngumu. Mnacheza mechi after 3 days, after 4 days, after 3 days, after 2 days. Hapo mwalimu anaweza kawa anafanya rotation, lakini inategemea na consistency ya performance. Lakini kwa Okello naona nafasi anaweza kuwa nayo pale.
Haya, hapo hapo Young Africa kuna namna ambavyo Young Africa ukisikiliza mijadala ya wachambuzi wengi, wadau wa mpira, lakini pia hata mashabiki pia wanazungumza kuhusiana na usajili ambao Young Africa aliufanya kwa msimu mwanzoni mwa msimu huu, maana yake dirisha kubwa. Kuna baadhi ya sajili ambazo zimeonekana kutokufikia matarajio yale ambayo watu wengi walikuwa wanatarajia. Hili umelishuhudia na maoni yako pengine ni tofauti na hawa ambao wanafikiria hivi.
Ni kweli kuna performance ya wachezaji ambayo unaona kabisa ni tofauti na kile ambacho kilichokuwa kinatarajiwa. Na hii sio mara ya kwanza. Hata unakumbuka wakati ule kuna Mwangola yule alisajiliwa wakati ule, hata ujio wake wa Tanzania yule mchezaji kutoka Angola nani nilishamsahau, Carlinhos, ya.
Carlinhos.
Hata kuingia kwake nchini unakumbuka ile, unakumbuka ile kuingia kwake nchini.
Alibebwa. Ndio.
Lakini sasa kile ambacho alideliver ilikuwa ni tofauti na vile ambacho watu walitarajia. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho huwa kinathibitisha kwamba yani performance ya mchezaji, kuna vitu vingi sana performance ya mchezaji, kwa sababu anaweza kaperform kwenye ligi fulani, anaweza kaperform labda ligi ya South Africa, anaweza kaperform labda ligi ya Angola, au anaweza kaperform ligi ya Sudan, lakini unapokuja hapa mazingira ya hapa kwetu, moja kati ya kitu ambacho kwanza ni mazingira. Ni moja kati ya kitu ambacho lazima uadopt, kwa sababu nakumbuka hata kuna wakati fulani kipindi kile tunacheza, yuko mchezaji mmoja lakini sitaki kumtaja, aliwahi kuwa of course ndio shastaafu, alikuwa anashangaa kwamba kwa sababu ukienda kwao ligi ya kwao ni kanchi kadogo, kwamba kusafiri wao unasafiri labda unatoka tu Dar es Salaam hapa mpaka umefika Kibaha hapo tayari umeshamaliza mechi, unatoka Kibaha sana sana, yani umerudi Dar es Salaam labda, yani kama mkoa wa Pwani, Dar es Salaam na Pwani.
Amtaje samesha staafu. Ndio kupiga mechi hapo.
Sasa tunaposafiri sisi hapa tunatoka Dar es Salaam tunakwenda, wakati ule tunasafiri tena na basi tunakwenda kucheza Bukoba, tunatoka Bukoba tunatakiwa tukacheze na Majimaji Songea, tunasafiri.
Hiyo itakuwa Burundi.
Sasa hiyo distance ya kwa anasema da, Nchi yenu kubwa sana, nchi yenu kubwa sana. Yaani kiasi kwamba yeye alikuwa hajazoea, lakini baadaye alikuja kuzoea. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo huwa yani vinathibitisha kwamba utofauti pia. Sasa mtu anaweza kawa amecheza labda ligi ya huko kwao labda misimu minne, misimu mitano, ameperform. Sasa unakuja hapa kumleta katika ligi yetu hapa, hasa kuadopt mazingira hayo, it will take time. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinathibitika kwa mchezaji kama huyu, unaona ka perform, lakini yeah,
Sawa, engineer anapatia wapi kwenye usajili? Kwa sababu inatajwa ni moja kati ya watu ambao wenye ushawishi mkubwa sana kwenye kusajili wachezaji ambao wenye profile kubwa wanaofanya vizuri, na ukimzungumzia pia Okello, vilabu vingi vilikuwa vinamhitaji, lakini engineer anafanikiwa wapi?
vilikuwa vinamhitaji, yeah. Engineer kitu ambacho amefanikiwa kwanza kwa network alionayo. Katika football network is everything. Yani network, yani kwamba unataka mchezaji, unataka striker ambaye yani ana kila kitu ambacho kile wewe unaki. Sasa kwenye network ndo huwa inatumika kwamba mchezaji ambaye ameshacheza labda katika, ndio yuko Afrika Kaskazini, Afrika Mashariki au Afrika Kusini au wherever bana, mwenye umri wa miaka fulani, ni moja kati ya kitu ambacho ukiwa na network huwa ni rahisi sana. Sasa kwa engineer ni moja kati ya kitu ambacho amefanikiwa sana, lakini kingine kikubwa ni mipango na mikakati ambayo yeye amekuwa nayo akiiweka na kuifuatilia mwenyewe. Ndio sababu unamuona ndio technical bench lipo pale kwa ajili ya kufanya analysis na kufanya decision, lakini muda wote unamuona engineer karibuni vitu vyote anafuatilia uwanjani. Ni moja kati ya kitu ambacho kinathibitisha yale maono aliyokuwa nayo, anafuatilia utekelezaji wake, kitu ambacho kimekuwa hata kinaamsha sana hata ile hamasa kwa wachezaji. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo engineer ameviwezesha na kuweza kwanza kumotivate wachezaji, lakini pia hata kufanikisha hiyo mikakati ambayo yeye amekuwa akiipanga na kuisimamia yeye mwenyewe katika utekelezaji wake.
Sawa, hiyo ni Young Africa. Kwa Simba Sports nao wametajwa kusajili wachezaji kadhaa, lakini pia kuna mchezaji kutokea Mbeya City,
Mchezaji kutoka Mbeya City ndio.
bwana mdogo Mwangosi amejumuishwa kwenye kikosi cha Simba Sports. Simba Sports pengine matatizo kwenye safu ya ushambuliaji yamefanya kuongeza mtu mwingine kwenye nafasi hiyo, lakini pia Simba Sports changamoto yake inaweza ikawa ni striker.
Simba Sports pia hata kwenye safu ya ulinzi walikuwa na makosa ambayo walikuwa wanafanya. Kuna makosa ambayo yalitokea, kuna magoli aina magoli ambayo kuna mechi kama tatu hivi walifungwa magoli fulani hivi ambayo yalikuwa wote almost yanafanana. Na moja kati ya mistake kwenye defense ilikuwa ni defensive discipline. Watu wanavyozungumzaga defensive discipline, watu huwa wanafikiri labda kwenye defensive discipline yani ni labda ni kunyenyekea.
Kunyenyekea.
Hapana, kwenye defensive discipline ni kufuata zile basic principle za safu ya ulinzi. Sasa sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, yani beki kukamua mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Sasa ni moja kati ya vitu ambavyo kuna, ndio maana kwenye defense huwa kuna mistakes na kuna unnecessary mistakes.
Mchukue ule upige na kibao.
Unaweza kufanya kosa ambalo kocha analielewa, lakini kuna unnecessary mistake, yani kosa ambalo hata hustahili kutoa kwa sababu wewe ushaweka mpira pembeni, una riski kumpa beki wako ndani ambaye yuko na striker, unarudisha mpira ndani ili tu uendelee kupossess mpira. Hapana. Sasa ni moja kati ya vitu ambavyo sio mara moja, sio mara mbili, hata vilishawahi kujadiliwa ile defensive discipline. Kwa hiyo miongoni mwa maeneo ambayo yalitakiwa kuweza kuendelea kufanywa kazi, ingawa katika mabadiliko yaliyofanyika fanyika haya, kuna wakati walionekana kuanza kurejea kwenye style yao of play, kwa sababu Simba wa style yao of play waga ni ndio ni possession style of play, yani kumiliki mpira muda wote, kucheza pasi nyingi, kwa sababu ukicheza hiyo, ingawa ni falsafa, kwa sababu wewe unaweza kuwa unamiliki mpira 80%, mimi namiliki mpira 20%, lakini nikipiga counter attack moja tu nikipata nafasi si kosi. Lakini wewe sasa unaweza usitengeneze nafasi kutokana na hiyo style yako of play, kwa sababu hakuna mtu anayetake risk pale mbele, yani hakuna dribbler ambaye anayetake risk kulazimisha, kwa sababu kama pasi huwa haziendi, lazima uwe na dribbler, mtu ambaye ana dribble analazimisha ili achezewe labda faulo au nini, vitu vya. Kwa hiyo kuna mistakes ambazo kwenye safu ya ulinzi wanatakiwa warekebishe, lakini pia pale kwenye ushambuliaji hiyo inajulikana, lazima pafanyiwe maboresho pale kwenye eneo la ushambuliaji.
Pengine changamoto ya kubadilisha walimu mara kwa mara kwa Simba Sports. Pre-season Fadlu Davids, kaja sijui mwalimu nani, akaja mwalimu nani, mpaka tukamsikia Hemedi Morocco anasema wawe na unity.
Na hiyo ndio changamoto, ni changamoto kwa sababu kila anayekuja anakuja na mtazamo wake. Yaani kila anayekuja anakuja na mtazamo wake. Unajua moja kati ya hata vilabu vyetu yani kwa miaka ndio Yanga.